Kajala huwaga na mtamani tamani. Unajua Konde Boy alikuwa na faidi, sema mwenyewe ni mwehu tu. Wanawake wenye makalio ndo wazuri hawa.
Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari mkwisha kusubscribe YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana. E bana, mimi naitwa Nicky Tozi. E bana, as I told you, leo ni siku nyingine nzuri kabisa na leo nimepata nafasi ya kukutana na mmoja waigizaji wazuri sana wa vichekesho kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jamaa amepata umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, si mwingine ni ndugu yangu bwana Kicheche. Najua utakuwa unamfahamu vizuri kama ni mtu ambaye unafuatilia vichekesho lakini pia maigizo ya hapa nyumbani Tanzania. Kicheche, mambo vipi?
Kama kawaida.
Zuka ni mwingi.
Unyama.
Okay, sawa. Wengi wanakufahamu kupitia jina lako la Kicheche. Tungependa tufahamu jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili ni Shabani Ramadhani.
Okay.
Yeah.
Ila Kicheche limetokea?
Ili Kicheche limekuja kuja kwenye kujitafuta. Kuna ndugu yangu anaitwa Mkude Simba ndio alinipa hilo jina.
Okay.
Yeah.
Mkude Simba ndo alikupa hilo jina. Kwa nini alikupa hilo jina na si jina lingine?
Aliona kabisa hizi akili zangu na Kicheche ni zinaendana. Ukiniangalia vizuri si unaona kama sina akili timamu.
Okay.
Ni kweli. Kwa hiyo alivyoniangalia akaona huyu kijana ngoja nimpe jina la Kicheche.
Okay.
Yeah.
Mkude Simba amehusika labda kwenye mafanikio yako kwa sasa hivi kwenye kusupport na nini?
Ni kwa asilimia 90. Yeye ni amehusika kila kitu. Yaani mafanikio yangu yote mnayoyaona, yaani kwake ndo yamehusika sana.
Okay.
Yeah.
Mlikutana wapi? Yaani kwenye mitandao na nini?
Ni kwenye mitandao, sijawahi kuonana naye hivi sura kwa sura.
Okay, Mkude Simba hujakutana naye sura kwa sura?
Hapana, sijawahi.
Okay.
Yeah.
Na mlisha plan labda kukutana au mnaongea kwenye simu na nini?
Kuongea kwenye simu tunaongea, bado tunaongea hadi sasa hivi. Ila mishe za kukutana bado tujapanga tukutane lini.
Okay.
Yeah.
Na wewe muda unao una?
Mimi muda ninao. Kwa watu wakubwa kama wale ndugu yangu ile, muda wote akinipigia simu mimi nafika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ningependa kujua pia ulianza lini career yako? Lini ulijipata ukasema sasa mimi ndo Kicheche na Watanzania watanifahamu hivi?
Kwanza mara kwanza nilikataga tamaa nikachanganyikiwa. Nimekuja na makoti yangu nikaona watu hawanizingatii. Nikasema hii Tanzania ni mbaya bwana, ningeenda hata Kenya. Kwa hiyo nikahangaika hangaika, nikapotezea kwanza, nikatulia kwanza. Baadaye nikaja tena nikaona watu wakaanza kunipokea kidogo, brother Mkude akaanza kunipush push kwenye Insta yake kule, mashabiki wakaanza kuja, lakini bado watu wakanikataa tena. Umeona? Ikabidi tena nipumzike, nitulie. Baadaye nikaanza kujitafuta na huko YouTube. Sasa huko YouTube nikaingia na kule TikTok. Hapo ndo nikawakamata sasa, nikawasomba. Sasa nikasema sasa mimi hapa ndo Kicheche. Ila mwanzo mwanzo nikasema sasa hivi nitakuwa sifanyi na kofia navua, navaa kitu chengine. Nilichanganyikiwa.
Okay, ilishafika stage labda ukakata tamaa kabisa mazima na kusema mimi naachana na comedy na nini?
Ya, nilirudi kijijini nikaendelea kulima na shughuli zangu basi. Mambo ya comedy nikaachana nayo.
Okay.
Yeah.
Nini kilikusukuma sasa kuona urudi sasa kwa mara nyingine?
Baba, watu walikuwa hawanielewi, mabando yanaisha, nashinda njaa. Kila siku nilikuwa nadanganya nyumbani. Sasa hivi natoboa, sitoboi kokote. Nabaki na followers wangu wale ajabu ajabu. Unajua ukiwa na followers ukiona naingia ingia, unaanza kujipa moyo, yes, sasa hivi naenda. Hakuna kinachoenda. Zile ni namba tu, issue ni kuingia mtaani. Kwa hiyo nilivyoona sielewelewi nikaamua kuachana nao comedy kila kitu. Kwanza simu yenyewe ilikuja ikapasuka, ila kununua simu nyingine sina, nikaamua nirudi zangu kijijini.
Okay.
Yeah.
Jina lilikuwa kubwa ila kwenye mfuko na nini pesa zilikuwa hamna, pesa ilikuwa ingie.
Yeah, pakawa hamna chochote.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi pesa zinaingia.
Sasa hivi ni kama kawaida. Siku hizo waniita boss Kicheche. Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya, Amlishpul, TG Omori, ukipenda niite mzee nilochanganyikiwa au askari maji. Mbwa mimi. Pumbavu zangu. Yeah.
Sawa, lakini pia ningependa pia idea ya kofia ilikuwaje, lakini pia hizi ambazo kama ndevu sijui ni mkaa ni nini ilikuwaje, ilikujaje idea?
Idea ya kofia kwanza, mwanzo nilikuwa situmiagi kofia hii. Mwanzo nilikuwa na kofia fulani nilikuwa natumia kama ni pajama hivi la baharini, wale watu wa baharini. Hii kuna ndugu yangu mmoja anaitwa HB Musa. Ndo akaja kanibariki. Sijaibadilisha hadi leo, inaonekana ina upepo. Nikibadilisha inawezekana nikapotea ghafla. Kwa hiyo hizi ni ndevu za uhalisia. Yeah, ni ndevu zangu. Ila hii kofia ya makoti ni kwa soa yangu nimepewa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, upo kwenye mahusiano?
Yeah, ni mengi lakini sio mmoja.
Okay, upo kwenye mahusiano ni mengi lakini si ya moja, ni kama ngapi?
Hawahesabiki. Ni jumuiya.
Sasa najua mambo yangu ya mzagamuo. Siwezi nikawa na mwanamke mmoja mimi. Ya, napenda mambo ya uvuguvugu. Mbwa mimi. Pumbavu zangu.
Okay, upo kwenye mahusiano na wanawake wangapi labda?
Wanawake ni wengi brigedia. Wanawake ni wengi, sina mwanamke mmoja.
Okay.
Yeah.
Ni aina gani wanawake ambao wewe wanakuvutia?
Zigo. Ndio roho yangu mimi.
Okay.
Yeah.
Ilisha kutokea ukawa unamtamani mwanamke maarufu labda mwigizaji au msanii?
Ni wengi. Nawataka wengi. Kuna nani huyu anaitwa nani, Hamisa Mobetto, ana mkalio kalio, mimi ndo napenda.
Okay.
Yeah, nisha kumdimu akanitukana. Ila ni kipindi hicho hata Kajala huwaga namtamani tamani. Unajua Konde Boy alikuwa anafaidi sema mwenyewe ni mwehu tu. Wanawake wenye makalio ndo wazuri hawa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mastaa wenye makalio hawa ndo vitu vyangu.
Okay.
Yeah.
Konde Boy alikuwa na faida ila ni
Ni mwehu, si unajua bangi zimempoteza, kapiga bangi yale makalio akawa hayaoni. Ni mwehu sasa hivi ni anajuta mbavu zake.
sasa hivi ni anajuta Konde Boy.
Sana.
Okay.
Mm.
Juzi nimeona kuna ka video kamoja ka Konde Boy, kuna mtu alikuwa anashuti kwa juu akiwa na mwanamke naye, akiwa ni ameumbika mashallah. Inaonekana zile ndo pigo zake Konde Boy.
Ah, inaonekana Konde Boy sasa kama ndo pigo zake, inaonekana Konde Boy na mimi tunaendana.
Okay.
Konde Boy mimi ndo hapo nachompendea. Mzee wa totos, na sio totos ili mradi totos, ni totos zenye makalio. Makalio. Unajua shida ya kuwa na mwanamke ambaye hana makalio, hata ukimkumbatia haufeel, ni sawa sawa kama umekumbatia muhogo. Ni mambo ya ajabu. Watu wenye mizigo ndo wazuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye hawa wasanii ambao ulikuwa unawatamani Hamisa Mobetto, wakina Kajala, Hamisa Mobetto unasema alikutukana na vitu kama hivyo. Kuna nani mwingine labda ambaye ulikuwa unamtazama unasema huyu ipo siku mimi nitatoka naye na nini?
Ya, kuna kina Elizabeth Michael, yule naye kidogo analo analo. Wengi, kuna ule mwingine yule nani sijui anaitwa yule. Kuna demu mfano hivi ni muuza nguo, anauzaga nguo ila ni famous kidogo, ana mzigo mzigo.
Nifa.
Anaitwa Nifa, yule. Sio mchezo. Nimemfollow mbwa yule kwa sababu ya kalio. Sina chengine mimi, sitaki zile nguo wala nini.
Okay.
Mimi nimependa yale mambo.
Okay.
Yeah.
Ina maana wewe mtu kama Carrymastory labda vile alivyo, wewe hutaki kuwa na mtu kama
Wa nini mimi Carrymastory? Sasa nikamuona hapa nikamtukana, sitaki mimi. Carrymastory gani? Raha mtu awe na mzigo. Ni mwehu.
Okay, sawa. Kwenye mahusiano unaamini kuwa au ni sawa vile ambavyo mwanamke anamuomba pesa boyfriend wake na nini, nataka pesa ya kitu fulani, pesa ya kitu fulani,
Ah, hiyo ni sawa. Sawa kuomba mwanamke pesa hiyo ni kawaida sawa. Hata mwenyewe mimi nahonga sana. Nahonga na kuhongwa. Ya kocha ni kitu cha kawaida tu.
huo una hongo naye
Ya nahongwa sana na maji mama. Ya so mi DM yangu wote ukiangalia ni watu wazima. Ya kunaga watoto wadogo, ni watu wazima. Ya.
na watu wazima wanaruka nayo.
Kama kawaida ndo mambo yangu. Unajua kwa nini napenda watu wazima? Wana makalio.
Ishawahi kutokea ukatoka pia na labda na mke wa mtu,
Mke wa mtu. Nakumbuka nishawahi.
ilikuwaje?
Nilitoka naye ila nilinusurika kukamatwa.
Okay.
Nilikimbia. Sikukamatwa ila ndo, lakini nimeacha sasa hivi, ila ndo alikuwaga mambo yangu wake za watu kama kawaida, ila lazima awe na mzigo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niliona pia interview ambayo ulifanya na Diva pale Wasafi, kuna moja kitu ulikizungumzia kuwa kama ukikutana na Diamond basi utagaragara na vitu kama hivyo. Niambie, kwa nini ukikutana na Diamond utagaragara?
Baba Diamond ni anatisha. Kwanza ukiona naye hivi lazima ushtuke. Yule ni mtu hatari. Yaani ningemwona ningeambia baba, mimi nipo tayari uniajiri hata niwe nafagia humu ndani. Ili mradi niwe naishi Wasafi. Kwanza ile brand yake kwanza ni kubwa. Diamond, sasa nikikutana naye Diamond nitafurahi sana. Yaani kwa sababu ni mkubwa na ni mtu alo maintain status yake sana kwenye game. Kwa hata mwenyewe napenda maisha kama yale, mtu unakuwa unapanda alafu upotei. Sawa, yani yupo pale pale na anaendelea kukua zaidi. Kwa hiyo ningekutana na Diamond alo, ningefurahi sana. Hata angesema kijana ukitaka uishi kwa Diamond mbwa mimi pumbavu zangu.
Okay, kuna chochote labda ambacho unajifunza pia kupitia kwa Diamond?
Najifunza vingi sana, vingi sana. Unajua kwanza Diamond amepeleka sana muziki wa Bongo Flava mbali zaidi. Mbali zaidi. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani hivyo hivyo comedy nije kuipeleka mbali. Yaani zile njia alizopitia Diamond, yani ni funzo. Hata mimi natamani sana nizipitie mule mule, nipite mule mule ngazi alizopita Diamond, nifike ukubwa kama ule.
Okay.
Yeah, ila kwenye comedy.
Okay. Sawa, imekaa vizuri. Tunaona pia Alikiba naye wanasema ni moja ya wasanii ambaye ameweza kufikisha mziki wa Bongo Flava kwenye nafasi fulani nzuri. Kwake pia unaliona hivi? Unaona hivyo?
Yeah, ameweza hivyo ku maintain naye pia ka maintain status yake, ila kuna sehemu ameishia. Sawa, kuna sehemu amefika, afu kuna sehemu ndo hapo hapo. Imekuwa hapo hapo kawaida, ameshindwa kuvuka ng'ambo. Yeah.
Ni sawa kwamba wanamlinganisha Alikiba na Diamond?
Ah, hapana. Labda waseme kwa ukongwe. Kwa ukongwe sawa, tutaweza tukampa Alikiba ni mkongwe. Yeah, ila kwa ukubwa hapana. Diamond ni mtu mwingine, ni ameshindikana sana.
Diamond ni mkubwa kwa Alikiba
Yeah.
Kimafanikio.
Kimafanikio na kila kitu, sio mafanikio tu.
Okay.
Yeah.
Na Harmonize ukimuongeza kwa watu wawili?
Amna, sasa mbona nataka kunitajia hao memba watatu? Ni yako nigombanishe ni yako.
Bado naendelea na list.
Sitaki mimi. Konde Boy nimesema ni mwanangu kwa sababu ni anapenda mzigo. Sasa nataka tena unigombanishe. Ukisema Konde Boy na Diamond, namfuata Konde Boy kwa sababu ni ndugu yangu. Anapenda mambo ninayoyapenda mimi. Yeah, ila kwenye muziki Diamond yupo juu. Yeah.
Okay. Sawa, imekaa vizuri. Unafanya vizuri pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, TikTok, sijui Instagram na YouTube, kama ambavyo unasema sasa hivi kidogo hela zinaingia na nini wanakuita tajiri. Kitu gani ambacho au plani zako zikoje kwa mwaka 2023?
Plani zangu ni nyingi ambazo zingine tayari nishaanza kuzifanya. Kama nimeshaanza kuwa na production yangu sasa hivi, kitu ambacho huko nyuma nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa sinaga chochote. Ya mwenyewe kwanza nilikuwa natakaga niajiriwe. Kwa hiyo sasa hivi kwanza nina uwezo wa kumuita mtu yote nikafanya naye kazi, sawa. Kwa hiyo plani zangu mimi sio ndogo. Kwanza mimi sitaki niishie umuhimu kwenye kufanya clip hapana. Nataka nije kufanya ma series huko. Nataka nifikie level kama alivyofika Lamata. Unajua Lamata ni anatishia. So mchezo. Mimi hata siku moja sijawahi kuwaza kusema niitwe na Lamata. Hapana, nataka nifike alipofika yeye. Mbwa mimi. Kwa hiyo hizo ndo plani zangu na plani zaidi ya hapo yani. Ndoto zangu ni kubwa. Nikisema nianze kusimulia hapa tutakesha. Yeah.
Ni pesa kiasi gani nyingi uliwahi kuziingiza since umeweza kufanya kali yako ya uchekeshaji?
Pesa ambazo pap zilishtukiza mpaka mwenyewe nikachanganyikiwa. Siwezi kuzitaja, achana mimi bwana. Siwezi kutaja.
Okay, sawa, ilikuwa kama milioni ngapi?
Nyingi baba. Nyingi kwa sababu kwenye YouTube kuna muda ilibutuka pu nilivyoingia tu. Unajua watu washazoea kuniona TikTok, Instagram. Kwa hiyo nilipofika kule alivyoona ile sura, kwa hiyo kanivamia ghafla. Kwa hiyo hizo hela nizo nenda kukuta nikasema jamani ni mimi au vipi? Na kipindi hicho nishachanganyikiwa Instagram, TikTok hakuna hela yoyote. Kwa hiyo nilichanganyikiwa kidogo, zilikuwa ni nyingi mzee. Yeah.
Ile milioni 5 ambayo uliingiza ambayo ni nyingi ambayo tunaizungumzia, ni nini ambacho ulifanyia? Kuna ulinunua vifaa vya production nini?
Milioni 5 ipi?
Si nyingi ambayo uliingiza.
Hapana, kwanza ni zaidi ya milioni 5. Ni zaidi ya milioni 5. Nakwambia YouTube ilibutuka. Unajua maana kubutuka? Ni pesa nyingi ya. We, nimenunua kiwanja, nina maduka. Kiwanja sio kimoja, ni viwanja. Ya, kwa pesa ni nyingi brigedia.
Okay.
Yeah.
Unajua kunikataa?
Yeah, nimekukataa milioni 5 gani? Wewe ni mwehu.
Sawa, Dullvani anasema yeye ndo mchekeshaji expensive sana. Nikisema expensive namaanisha mchekeshaji gari sana, naweza nikasema hivyo. Kama comedian mwenzako akisema hivyo na unafanya comedian, mapokeo yako yakoje?
Mimi nimepokea sawa, sikasema hivyo, kila mtu atasema, yeye kasema hivyo na mimi kwa nasema vyangu. Sawa, yeye kasema expensive, atajijua mwenyewe na expensive yake. Sawa, si tuna mimi ninachojua Dullvani ni mkubwa, hilo sijakataa. Hata kipindi naanza anza nilikuwa natamani nifike level kama zake za Dullvani. Unajua Dullvani ni ameenda sana. Yeah. Kwa hiyo mkisema ni expensive sawa, ndio nakubali, lakini na mimi pia ni expensive brigedia. Yeah, ila mimi ni expensive nilochanganyikiwa. Mbwa mimi pumbavu zangu.
Sawa, ongea na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi. Vitu gani ambavyo umewaandalia na vitu gani pia ambavyo wategemee kutoka kwako?
Wasubiri, siwaambii chochote ila wasubiri. Na nadhani sasa hivi pia washaanza kuona mabadiliko, vitu ambavyo nawaletea wenyewe, comment washaanza Kucomment pale, baba tumeanza kuona, tumeelewa na bado kwa sababu vitu naandaa taratibu taratibu taratibu, ila wataona mashabiki nadhani wananiaminia wenyewe. Amrish Pool, Sterling Makoti, Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya. Kwa hiyo mashabiki, calm down, mbwa nyinyi, vitu vizuri vinakuja. Pumbavu zenu.
Hivi ni unawatukana ni unawasifia?
Hapo watajijua wenyewe jinsi wanavyoipokea. Kikubwa ni wananifahamu, akili zangu hazipo timamu basi. Yeah.
Mbwa wao.
Pumbavu zao.
Sawa, una mashabiki pia kutoka nchi tofauti tofauti wa Marekani. Hebu waambie wa subscribe YouTube channel yako kwa Kiingereza.
Ah, hilo ni jambo rahisi. Kuambia tu subscribe.
Yaani mashabiki ambao wako Marekani unawaomba sasa ili wa subscribe.
Uzuri wa mashabiki wangu wa Marekani sio wa Marekani, ni watu wa Tanzania waenda kuishi Marekani. Kwa hiyo haina haja niongee Kiingereza. Nataka nizalilishe.
Basi kuna wale wazungu wale ambao sasa ndo wanakutazama sasa hivi wanasema okay, huyu kumbe ni mchekeshaji yupo Tanzania, unawaconvince wa subscribe YouTube channel yako.
Sitaki kuwa convince chochote, watakuja wenyewe. Lakini Kiingereza najua, sijaamua. Takuwa nilazimishe mpuuzi nini? Watakuja wenyewe kusubscribe. Achana na mimi.
Mbwa mimi.
Pumbavu zako.
Basi sawa, la kumalizia kwamba wanakutazama, una lipi la kuambia?
Mimi sina mengi cha kuwaambia mashabiki zangu kwa kuwa wenyewe mmekubali kunishabikia mimi Taila, mtu ambaye sina akili timamu. Kwa hiyo ngojeni vitu vizuri. Raha mimi nipo tofauti na watu wengine. Watu wengine wanaweza wakawachoka, ila mimi huwezi kunichoka. Yeah, manake mimi nataka chuma juu ya chuma, hazipoi. Kwa hiyo tulieni niwaletee vitu vizuri kwa mashabiki.
Basi sawa bana, kama ambavyo umeweza kusikia tumepiga story na Kicheche, kama ambavyo yeye anajiita hivyo na kama ambavyo umemsikia pia anasema alianza muda mrefu, lakini baadaye changamoto zikawa nyingi sana, aka give up, baadaye akanyanyuka, akaanza upya mpaka sasa hivi tunamtazama anafanya vizuri. Kitu ambacho nimejifunza kwake ni kutokata tamaa kwa kile ambacho unakifanya. Sasa hivi cheki watu wanamtazama, anaingiza pesa zake, ameingiza mamilioni, akaenda kanunua kiwanja, kanunua na nini huko, anajua yeye mwenyewe mbwa yeye. Bana, kitu ambacho nakukumbusha ni kutokusahau tu kusubscribe hapo chini, lakini pia kucomment na kushare hiki ambacho unakitazama, lakini pia usahau kudownload app yetu ya Carrymastory kupitia Play Store. Hii ni kwa wale ambao wanatumia smartphone, nenda ka download ili wa kwanza kupata exclusive stories ambazo tutakuwa tunawasogezea kila siku. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri ni D Baisa Madevu. Nenda kamtazame na madevu yake, utapata kujua huyu jamaa yukoje na nini, lakini pia kuna vitu ambavyo anaposti huku utapata kujifunza kupitia yeye. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.